Tunamweza sana Horoya, tunamudu Horoya, ni saizi yetu sana. Mechi ambayo ametufunga kwao, alitufunga goli moja, lakini baada ya hapo akashikilia roho. Lakini kama haitoshi, makosa yetu sisi Simba ndiyo ambayo yalimnufaisha Horoya. Anakuja Benjamin Mkapa, sehemu ambayo hautegemei Simba kufanya makosa mengi kama ambavyo tulifanya kwenye mechi dhidi ya Horoya, kwa mechi ya Horoya ya kwanza. Kwa hiyo hatuna mashaka, tunaamini mechi itakuwa ni ngumu, very tough, kwa sababu hata wao wanafahamu ndiyo mechi yao ya kuamua mustakabali wao. Lakini niseme tu kwa kinywa kipana, hakuna timu yoyote ambayo itakuja kufuzia robo fainali Tanzania Simba tuhina kati. Hakuna timu yoyote katika ukanda huu ambayo inaweza kuja kutusumbua. Tunamshukuru Vipers, ametusaidia kukusanya alama 6. Tunaondoka sasa kuelekea sehemu nyingine.
Historia imeandikwa, ni nadra sana kuona timu za Tanzania zinapata ushindi nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Vipers amekufa ndani na nje.
Ni kawaida, wala sio historia, labda kama umezaliwa jana. Tumempiga Di Agosto kwao, tukampiga Di Agosto kwetu, tukampiga nani yule Nyasa Big Bullets kwao, tukampiga kwetu. AS Vita Club, a giant wa Afrika, tumempiga kwao, tumempiga. Simba ndio maisha yetu.
Historia hizi mnaandika nyie tu, ndio tafasiri yangu.
Simba Sports Club tu. Na sisi tushasema ya kwamba tunaondoka na ule utamaduni wa kutegemea kushinda nyumbani. Tunashinda popote ambapo nafasi inapatikana. Kwa hiyo Vipers tumempiga nje ndani, au tunamwangalia Horoya sasa tunakwenda kummaliza vipi tukacheze robo finali insha Allah.
Salamu kwa Horoya, zungumza na mashabiki tumalize.
Horoya mimi niwakaribishe sana Benjamin Mkapa, hawajawahi kufika lakini watafika safari hii na watakutana na atmosphere ya moto kweli kweli. Tuwaambie tu kwamba tunafahamu mechi itakuwa ngumu sana, kwa sababu hata wao wamekuwa bora sana kwa siku za hivi karibuni, lakini lazima wajue ya kwamba wanakuja kucheza na Simba Sports Club ambaye anahitaji kutimiza malengo yake ya kucheza robo finali. Tutafanya kila tunachoweza, tutapambana iwezavyo, na hiyo tunasema ni mechi ya kugawana urithi, aidha apate yeye ama tupate sisi, lakini kwenye hili atakosa yeye, tutapata sisi.
Zuena ameonekana
amebadilika. Amechukua alama 3 Zuena.
Ahmed, nikushukuru sana.
Tunashukuru sana.
Ahmed Ally.
Yep.
Tumeona mashabiki wamekuwa sio kwa kiwango kile ambacho tumekiona. Shida ni nini mashabiki kuto kujitokeza kwenye mchezo mkubwa kama huu?
Ukisema shida ni nini, maana yake nikaulize kila shabiki kwa nini hajaja uwanjani. Yote kwa yote ni kwamba sisi kama Simba vile vile tulifahamu mechi hii isingekuwa na mwitikio mkubwa kwa sababu siku hii ni ya kazi Jumanne. Au naona ambao wamekuja hapa wamesacrifice vitu vingi sana kuweza kuja hapa, wameipigania Simba yao. Kwa hiyo hawa ambao wamekuja, sisi kama Simba tunawapongeza, na wale ambao wameshindwa kuja vile vile tunawashukuru kwa sababu tunaamini wametuombea dua, na kama haitoshi walikuwa nasi bega kwa bega na hatimaye Simba ikapata ushindi. Kwa hiyo hili limekwisha. Siku ya leo ilikuwa ni ngumu sasa na kama haitoshi kwa mfano nikupe mfano mmoja, ili shabiki kwa mfano atoke Dodoma kuja kuiangalia hii mechi, maana yake ni kwamba inabidi atoke Jumatatu aje Dar es Salaam aangalie mechi Jumanne, labda aondoke usiku ama aondoke Jumatano. Kwa hiyo tayari hapo ana siku 3 ama 2 za kukosa kazi. Sasa kwa nature ya nchi yetu, maana yake ni kwamba ukishakosa kazi siku 2 siku 3 umejiweka kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo wale ambao hawajaja, sisi tunawapongeza kwa sababu wamechagua njia sahihi ya kuipigania Simba, lakini inakuja mchezo wa Jumamosi tarehe 18 dhidi ya Horoya. Tukutane Benjamin Mkapa, twende tukaipeleke Simba robo finali.
Twende kwenye mahesabu hapo, mahesabu yamekaaje? Maana ulishatupigia mahesabu mara kwanza yakavurugika, sasa tupe mahesabu mengine.
Mahesabu yetu ya awali leo ndio ilikuwa tufuzu robo finali. Kwa sababu tulikupiga hesabu vizuri kwamba tunachukua 3 kwa Horoya nyumbani kwao, na tulikuwa tuna huo uwezo, basi tu mpira ukaamua vinginevyo. Alafu tulikuwa tunachukua 3 za Raja hapa, mambo yakawa tofauti, tulikuwa tuchukue 6 kwa Vipers. Kwa hiyo mpaka muda huu tungekuwa na 12, lakini mambo yamekwenda rijojo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, bado tupo kwenye mipango yetu. Hesabu hivi sasa ni kwamba Tuna alama 6. Mechi yetu na Vipers na Horoya, tukimfunga Horoya tunafikisha alama 9, alama ambazo Horoya hawezi kufikisha, labda ongezewe mechi nyingine na kafu. Kwa hiyo manake ni kwamba mechi yetu na Horoya ndiyo mechi ya kuamua mustakabali wa mnyama, ndiyo mechi ya kumpeleka Simba robo fainali, ndiyo mechi ambayo tunakwenda kuandika historia ya kucheza fainali back to back to back na to back tena.
Raja walikuja walipasua mtu hapa hapa, na pengine ni nini ambacho najiaminisha kwamba Horoya hapa wanaweza wakapasuka?
Acha kufananisha Raja na Horoya. Ni watu wawili tofauti, ni mbingu na ardhi. Horoya tunamweza sana, Horoya tunamudu, Horoya ni saizi yetu sana. Mechi ambayo ametufunga kwao, alitufunga goli moja, lakini baada ya hapo akashikilia roho. Lakini kama haitoshi, makosa yetu sisi Simba ndiyo ambayo yalimnufaisha Horoya. Anakuja Benjamin Mkapa, sehemu ambayo hautegemei Simba kufanya makosa mengi kama ambavyo tulifanya kwenye mechi dhidi ya Horoya, kwa mechi ya Horoya ya kwanza. Kwa hiyo hatuna mashaka, tunaamini mechi itakuwa ni ngumu, very tough, kwa sababu hata wao wanafahamu ndiyo mechi yao ya kuamua mustakabali wao. Lakini niseme tu kwa kinywa kipana, hakuna timu yoyote ambayo itakuja kufuzia robo fainali Tanzania, Simba tukiwa hai.
Unarudisha msemo wa kwa Mkapa hatoki mtu kuanzia mechi ya leo.
Msemo wa kwa Mkapa hatoki mtu haujawahi kufutwa. Tumecheza mechi takriban 20 na mechi 18 tumewanyoa watu hapa. Kufungwa mechi moja huwezi kufuta kitu ambacho kimejengwa kwa miaka 5, miaka 4. Kwa hiyo kwa Mkapa hatoki mtu inaendelea kuishi miaka na mikaka. Na hii leo tumempelekea moto Vipers, amejua kweli kwa Mkapa hatoki mtu, anakuja Horoya, wembe ni ule ule, kwa Mkapa hatoki mtu. Hiyo mechi dhidi ya Horoya ni mechi ya kugawana urithi.
Nafasi ya pili kwenye kundi, Simba mnajidai, Simba na mbwembwe kweli kweli. Tuambie katika mechi hizi mbili ambazo zimebakia, hatoki mtu, hatoki mtu, nani atakuwa hapa Tanzania?
Hatujidai, tutajidai baada ya kumgegedua Horoya hapa Benjamin Mkapa. Tukishamfunga Horoya tukawa na uhakika wa kucheza robo finali, tutaanza kujidai. Na hapo ndipo utajua kwamba hii nchi Simba tuko wengi, tutafanya balaa kubwa sana mitaani huko. Kwa hiyo hizi alama 6 ambazo tumezikusanya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Akili yetu kubwa tunauangalia mchezo wetu wa tarehe 18 dhidi ya Horoya. Ndio mechi ya kuamua mechi ya kuipeleka robo finali Simba Sports. Na wana Simba wanatudai robo finali, wanaitaka robo finali. Simba sio timu ya kuishia hatua ya makundi. Na wala sisi hatujipongezi wala hatujivunii kucheza hatua ya makundi. Simba tunajivunia kucheza robo finali. Simba tunapenda na tuna wachezaji wa quality ya robo finali. Kwa hiyo mechi yetu ya mwisho na Horoya ndio itakuwa mechi ya kujipongeza na kuanza kupiga hesabu ni kwa namna gani tunavuka kiunzi cha robo finali kwenda nusu finali. Mdogo mdogo hivi hivi tu, mdogo mdogo tutafika.